Wakongo Waarabu wampa presha Gamondi Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi, raia wa Argentina, amefichua hana presha yeyote juu ya ushindi katika mchezo wa leo Jumamosi dhidi ya ASAS Djibouti, na tayari ameanza kuweka mikakati ya kucheza kati ya Al Merrikh na Otoho ya Congo Brazzaville kutokana na kuwa na malengo ya kucheza makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Leo Jumamosi, Yanga inatarajia kucheza mchezo wa pili wa hatua ya awali dhidi ya ASAS ya Djibouti katika mchezo utakaopigwa uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam baada ya mchezo wa kwanza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Gamondi amesema kuwa wanakwenda katika mchezo huo kuanza upya kabisa, lakini amesisitiza mipango yake ipo katika mchezo wa hatua inayofuata kwa kuwa ndio utakuwa umebeba matumaini yao makubwa kuendelea kufika mbali kwenye michuano hiyo. Nikinukuu anasema hivi: mechi ya leo tunaanza upya. Nimewaambia wachezaji wangu kusahau matokeo ya mechi iliyopita na tunaanza upya kabisa. Nataka kuona mchezo mzuri na ushindi wa mabao mengi. Kila mchezaji anatakiwa kupambana kwa sababu kila mtu anayo nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Hafiz Konkoni ni mzuri na bado anahitaji muda ili kuwa mzuri zaidi. Nahitaji matokeo mazuri kwa sababu nataka kuanza kuweka mikakati mapema juu ya wapinzani wetu katika hatua inayofuata ambayo kawaida inakuwa ngumu, lakini matarajio na mipango yetu ni kuona tunapata matokeo ya siku hii ya leo wakati tunaweka mikakati ya mpinzani wetu wa mbele, amesema Gamondi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Yanga yatangaza hali ya hatari Bongo. Uongozi wa Yanga umesema kuwa licha ya kupata matokeo ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya ASAS Djibouti, bado hawajamaliza, kwani kwenye michuano ya kimataifa kumekuwa na matokeo ya kikatili. Jumamosi timu hizo zitarudiana kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, huku Yanga ikiwa na kumbukumbu ya kushinda mabao 5-0 dhidi ya KMC ilipocheza hivi karibuni katika uwanja huo. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema hivi na nukuu maneno yake: watu niwaambie kuwa mchezo huu bado haujamalizika kama ambavyo watu wanasema, kwani kwenye mechi za kimataifa huwa kuna matokeo ya kikatili. Tunaweza kusema kuwa mechi imeisha halafu tukapata matokeo ya kushangaza. Sasa niwaambie kuwa tutakwenda kupambana, kisha matokeo ni baada ya mechi. Ndivyo ambavyo mtafahamu kuwa tumefuzu au bado, amesema Ally Kamwe. Ni mwendo wa kuchomekea. Aidha, Ally Kamwe amesema kuwa siku hiyo itakuwa ni siku ya Maxi, hivyo kila mwananchi na shabiki wa Yanga anatakiwa kwenda uwanjani akiwa amevaa jezi ya timu hiyo na kuchomekea kama anavyofanya Maxi Nzengeli. Nzengeli amekuwa na staili yake kuchomekea kuanzia mazoezini hadi kwenye mechi, jambo ambalo uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa utamuunga mkono mchezaji huyo katika siku hiyo. Kuhusu viingilio, Ally Kamwe ametangaza kuwa mzunguko ni kiasi cha shilingi 5,000 na VIP ni shilingi 20,000. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.